Ni kuhusiana na swala zima la wachezaji wa kigeni. Mjadala ni mkubwa sana MCHOME, unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba timu yetu ya taifa haiko bora kwa sababu tumejaza wageni wengi, kwa hiyo wanawafanya wachezaji wa ndani wanajificha. Mtazamo wako ni upi?
Unajua shida iko hivi. Naweza kukupa mfano mdogo. Scope, wewe sio mzaliwa wa Dar es Salaam, si ndio? Wewe sio mzaliwa wa Dar es Salaam, umetoka mkoani umekuja kutafuta maisha huku mjini. Unavyo struggle wewe ni tofauti na wale watoto wa Kinondoni, watoto wa Manzese au wa Magomeni au wa Sinza. Wale wazaliwa pale wanamka asubuhi wanaenda zao maskani wanapiga story, jioni wamerudi wapi? Maskani. Lakini ukiamka asubuhi kichwa kinawaza nifanye nini media yangu iwe bora. Nakupa huu mfano, narudi kwenye jibu lako. Kwamba wewe unavyo struggle unapokuwa ugenini ni tofauti na ule mzawa. Wale wachezaji wa kigeni wanavyokuja kwenye nchi zetu wanajituma. Wanajituma, wanapambana kweli kweli. Wachezaji wazawa ndoto zao kubwa ni kucheza Simba na Yanga.
Wakati wageni
Wa kigeni ndoto zao kubwa wanataka watumie Simba na Yanga kama njia. Unaelewa vizuri kwamba mimi klasi yangu ni ya Ulaya, klasi yangu ni ya Ahali, klasi yangu ni ya Mamelodi huko na vilabu vingine vikubwa huko Afrika na duniani, Amerika. Njia panda ni hii.
Tusu.
Hapa ndio tobo la kutobolea. Kwa akija anajituma, mchezaji wa mzawa anapokuja Simba na Yanga anasema nimetimiza ndoto yangu. Ana relax. Akirelax nini, akiingia uwanjani anacheza kiwango cha kawaida.
Lakini MCHOME anasema kwamba tukipunguza idadi ya wageni hata hao wazao watapata juhudi za kujituma.
Naweza nikakupangia first 11 ya Yanga. Wachezaji wazawa wanaoanza. Jobu piga ua yupo. Baka piga ua. Kibabage piga ua. Yaani Gamondi akitaka ushindi lazima aanze na huyu mtoto. Kuna muda pale mbele. Wangapi hao? Watano. Ushanielewa? Inaanza na wachezaji watano na bado sabu kuna wazawa wengine wamo. Sasa unasemaje wazawa wapewe kipaumbele? Ukijituma, ukacheza vizuri, unatoboa.
Unaamini kuwepo kwa wageni wengi pia ni sababu ya timu yetu ya taifa kulegalega, yani kushindwa kuwa na matokeo step?
Havihusiani na timu ya taifa. Wachezaji wa kigeni wenyewe wanacheza timu ya taifa. Wachezaji wa kigeni wakija kwanza wanaleta ladha ya ushindani kwa wachezaji wa ndani. Leo hii tunamwimba Faisali. Amefunga goli nyingi kuliko Mayele msimu uliopita. Si ndio? Faisali ni mzawa na ni mgeni, si mzawa yule. Hey, kwa wachezaji wa kizawa ukijituma unafanikiwa. Wachezaji wazawa wana relax sana. Leo hii Faisali bila kuwepo Aziz Ki angeeneza hizo goli, angekuwa anashindana na nani?
Waziri Junior.
Waziri Junior ana goli 10.
Mudasiri.
Ana goli sijui 10 na yeye sijui 9 sijui 8. Sasa ungeshindana na nani? Ina maana inapokuja top quality kama ile, tayari Faisal ameshindana na Aziz Ki, amejikuta anafunga msimu ana goli nyingi.
Kwa hiyo faida za kuwepo kwa wageni wengi kwenye ligi kuu ni nyingi kuliko hasara.
Sasa wewe angalia leo hii Faisal ana bonus akieneza goli 10 anakula mpunga pale Azam. Kapiga goli 19. Anapata hela kupitia nani? Changamoto ya Aziz Ki. Aziz Ki asingekuwepo angekuwa anashindana watu wenye goli 5 8, asingefika huko. Wachezaji wa wazawa na wachezaji wa kigeni wanaleta chachu ya ladha ya mpira.
Kuna hoja pia imetoka, wanasema kwamba timu ya taifa haina goalkeeper bora. Hii ni inasababishwa kwa sababu vilabu vikubwa Simba na Yanga pamoja na Azam vyote vinakuwa na magolikipa wa kigeni. Kwa hiyo itengeneze sheria pengine ya kulinda magolikipa wazawa kwamba timu hizi kubwa au kuwepo timu za ligi kuu zisiwe na magolikipa wa kigeni. Wewe unaonaje?
Hilo swala ni ndoto. Hilo swala halipo. Magolikipa wazawa wana shutuma za kuwa maduka. Magolikipa wazawa wana kesi za kuuza mechi nyingi zinasemwa bana, hii mechi tusingepigwa 5. Manula toka tulivyopigwa 5 mpaka hivi Simoni golini.
Aliumia.
Aliumia. Watu wanampa kesi huko. Wewe na kwa hiyo unafungwa goli 5. Kiwango kibovu au duka. Sasa imani kama zile ndio zinasababisha hivi vilabu vikubwa visiamini wachezaji wazawa. Wachezaji wazawa wana asili ya hawana uchu wa mafanikio, wana uchu wa pesa. Wachezaji wengi wazawa hawana uchu wa mafanikio, wana uchu wa hela. Kwa hiyo kuwa duka ni rahisi. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Hivi vilabu vinawapa watu wenye uchu wa mafanikio.
Lakini MCHOME, ukiangalia hapo hapo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mnathamini sana wageni wengine wakiwa wa kawaida sana.
Hapana. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba vilabu vyote vinathamini wazawa na wageni.
Vilabu, mashabiki wanawapa heshima wanaojituma. Ukijituma vizuri unapewa heshima. Mimi naamini Simba hakuna shabiki anayemclash Mohamed Hussein. Hakuna.
Kweli.
Kwa sababu gani? Si mzawa yule. Sana anajituma vizuri, maana tunamsifia. Kipindi Manula yuko kwenye form, sio tunamuita Tanzania wale. Ukijituma ukiwa kwenye form nzuri unapata respect. Mimi sidhani kama hicho ni kipengele au ni sababu muhimu ya kuanza kulalamika. Tusajilini wachezaji wazawa wazuri, na mchezaji mzawa ukipata nafasi jitume. Ukilegalega watu wakija wanachukua namba, hamna kocha atakayekubali akupange wewe mvivu kwenye mazoezi ujitumi, wakati kuna mchezaji wa kigeni akimweka anampa impact.
Ukiangalia sasa kwa makocha pia kuna haja saba ni wakati sasa timu zetu hizi Simba, Yanga, Azam kuwa na makocha wazawa.
Makocha wazawa wengi, yani shida ya Watanzania ni moja, wana asili ya kuridhika. Shida ya Watanzania wengi wana asili ya kuridhika. Hata hao makocha wazawa watatoka huko wamekonda, wakija Simba na Yanga kitambi wamenenepa, wamenawili. Tafsiri yake ni nini? Wameridhika, hawana uchu, hawashughulishi tena akili yake. Leo hii ukija kimwangalia kocha Mgunda, kocha wa hamasa kuliko mbinu, kocha mwenye mbinu. Timu inaposhambuliwa utaona anainuka anagonga mkono pap pap pap, afu anakwambia hivi, au anafanya hivi, au anafanya hivi. Mimi naonaga zile ishara sizielewaji, lakini najua ile ni mifumo. Utaona anainuka anafanya pap hapo kati hivi. Lakini sasa kiwa Mgunda, Saido, Saido, wanachezaji wako pungufu, Saido, mpira, zile ni hamasa, zile sio mbinu za mpira. Kuna makocha anainuka anafanya 3 2 1, yani 3 2 1, afu unajua zile ni mbinu. Hayo mambo kwa Mgunda yaone, anainuka anamuonesha wewe kule 3, wewe rudi hapa, wewe nenda kule. Zile ni mbinu kwa Mgunda, vitu vioni. Kwa tunatamani tuwape nafasi, lakini ni makocha ambao wana hamasa kuliko mbinu. Wanapokuja makocha wa kigeni wakikutana na wazawa wanawapasua vibaya mno. Wewe angalia timu zinazoongozwa na makocha wazawa wakikutanaga na hizi timu zinazoongozwa na makocha wa kigeni wanapasuka.
Ukiangalia nafasi ya kazi imetangazwa Simba, vipi pale unaweza kuchukua?
Mimi sidhani kama watanikubali, ila nadhani ile nafasi ya mashabiki na wanachama inanifaa kabisa kuwa kiongozi wao. Cha kwanza, kama una D mbili wewe sikutaki kwenye timu yangu. Hauna D. Na waklash wale wote mashabiki wajiita wenye mvuto hawana vyeti wale.
Kwa hiyo upewe ile nafasi Mchome.
Mimi nikipata ile nafasi, hawa mashabiki wajiita wenye mvuto hawana vyeti na wapiga chini. Nataka mashabiki wenye akili, wasomi ndo waje pale mbele. Tukae nao chini. Sasa wewe niambie mimi leo nakaa na Kisugu, naongea naye nini? Atanishauri nini?
Maboresho ya Simba.
Maboresho gani? Ana elimu gani? Yeye anajua katiba yule. Anajua katiba.
Yani Mchome Kisugu miaka yote kushabikia mpira ashindwe kujua katiba ya Simba.
Yule ni mshabiki. Kwenye kesi ya umeme unaniambia anashabikia mpira. Yule ni mshabiki kweli. Mpira hujui yule.
Kwa hiyo pale ukipewa,
Yaani mimi nikipewa kwa nani kiongozi wa wanachama, cha kwanza tafungua kadi za wanachama, timu ingize pesa, afu cha pili taandaa timu ya hamasa kwa niaba ya kuhamasisha mashabiki wajisajili kwa wingi. Alafu cha tatu, kwenye timu yangu nitakuwa na wasomi.
Watu wanasema mmeangalia muda mrefu hicho kitu walikuwa wanakifanya Yanga, lakini mlikuwa mmekaushia. Sasa hivi umeona kina impact ndio mmeanza kusogea.
Kabla ya Yanga tulikianza sisi. Sawa, uongozi wetu kutokana na slogani zao na nini, wakaona hili swala halifai, Yanga wakalichukua wameliboresha, tumeliona thamani yake. Yaani sasa ni kwamba demu mtaki amekonda, unamwacha mwamba akamchukua kamnenepesha huko, mate, ukimuona mate tena na kutoka. Ndio tulivyo wanadamu. Guys, this time kama kuna nafasi kweli inastahili kufaa, sema wameweka vipengele vigumu kwamba wewe mwanachama wa Simba miaka 5, wanataka wazee wale wale. Yaani ile nafasi wameweka, yani wameweka vigezo vigumu. Oh, uwe mwanachama wa Simba wa miaka 5, uwe na stashahada ya chuo. Ina maana wana degree.
Degree.
Unaelewa? Ina maana wanachama wanawafaa hao jamaa, kuna mtu washampata. Yaani hizo nafasi wametangaza kutugeresha tu. Washampata mtu mwenye sifa zao, wanayemtaka, wanamsubiria tu siku wamtangaze. Wewe unataka nani wa wanachama? Vigezo vingi vya nini? Wewe toa nafasi mwenye uwezo, mwenye pooling ya ushawishi, mwenye influencer ambaye ana uwezo wa kuongea na watu wakamsikiliza. Mpe kiongozi awe kiongozi.
Bana, shukrani sana.
Na hasira wanipe waone.